Okay, bwana, mambo vipi mtazamaji wa MwanaHALISI TV, and of course it's time ya kukuletea zile update ambazo zinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye upande wa Instagram. Jina langu mimi ni Matilda Peter na hii ndio ile time ambayo imewadia. Bana, sasa hivi wasanii wa Unyamwezini ni kama vile wamecharuka kuvibe ngoma zetu kama jinsi ambavyo unaona. Ni swala ambalo limekuwa likichukua sura ya tofauti kidogo kutokea hapa kwetu, na kama jinsi ambavyo unaona kuna baadhi ya wasanii ngoma zao zinafika huko kwa wasanii wa Unyamwezini. Nazungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri Marekani, yani wale topest artist. Tulipata kuona hivi juzi kati upande wa Singeli kuwa kusogea kidogo, yani kufikia level za international, kama tulimuona Alicia Keys na mume wake producer Swizz Beatz wakibang na ngoma ya Singeli amejakunta ile pale. Sasa siku hii ya leo nimekuja na updates nyingine. Tunafahamu kwamba JUX ana ngoma yake ameachia mkwaju mpya unaokwenda kwa jina la Mapepe, and of course amekuwa akiuposti sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa kitu kikubwa ambacho kimeenda kuhappen bwana, siku ya jana ilikuwa ni birthday ya rapa kutokea Marekani, mwanadada hatari sana huyu, anafahamika kama Megan Thee Stallion. Bana Stallion jana ilikuwa ni birthday yake, and of course alikuwa anasherehekea na marafiki zake pande za nyumbani pale nini, kama jinsi ambavyo unaona hapo. Walikuwa wana enjoy. Sasa katika kuenjoy mambo ya hapa na pale, tukapata kuisikia ngoma ya JUX Mapepe pale inapigwa nini, alafu mwanadada design kama anaifurahia kwa namna moja ama nyingine. So ni kitu ambacho tunaona kwamba kimeendelea kuchukua sura ya tofauti, na siku kadi zinavyozidi kwenda, wasanii kutokea Tanzania wanaendelea kusikika kwa jicho la tatu kutokea Unyamwezini. So kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba zinapenya, zinavuka mipaka kufikia mpaka Marekani. Kumbuka kuna nchi nyingi sana hapa katikati zinafanya vizuri tu kimuziki. Nigeria wanafanya vizuri kimuziki, lakini why us, why sisi kutoka Tanzania? Ni kwamba inaonyesha dhahiri kwamba mziki mzuri unatokea hapa. So pia JUX kwenye Instagram yake ameposti na kuonyesha appreciation ya kile ambacho Megan Thee Stallion amekifanya, kumposti ama kubang na ngoma yake. Ameposti na kumuwish happy birthday, lakini pia ni kama vile ameonyesha mfano hivi, yani kwamba sio kitu cha kuchukulia poa, yani kupostiwa na Megan Thee Stallion ni kitu kikubwa sana, and of course ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kwa Marekani kwenye upande wa kurap. Ni hilo tu kwa leo kwenye updates za mitandaoni. Nafahamika kama Lady T Matilda Peter, lakini pia bila kusahau nyuma ya kamera, man behind the camera, shout out to Ule Ule.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.